Habari za leo ndugu mtazamaji. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye mada hii ya leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza mambo mengi. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakavoingia sivyo ndivyo utakavotoka. Leo nataka nijibu swali ambalo niliulizwa. Na swali ninasema, ni kwa nini Wakristo wanamsifu sana Yesu Kristo badala ya Mungu? Mpenzi mtazamaji, Wakristo wanamkiri Yesu Kristo ni kwa sababu Yesu ni neno la Mungu. Yesu ni agizo la Mungu. Hivyo yoyote anayemkiri Yesu Kristo anamkiri Mungu moja kwa moja. Kwa sababu Yesu alizaliwa kwa neno, na lile neno lilitoka kwa Mungu na lilitabiriwa na manabii wengi. Kina nabii Isaya walitabiri ujio wa Yesu, ambaye Yesu ndiyo mkombozi wa ulimwengu ambao ulioteketea na dhambi, ulioangamizwa na dhambi, ulioshikiliwa na shetani. Yesu Kristo ndiyo neno lililotumwa kwa ajili ya kuja kuwakomboa walimwengu. Hivyo ujio wa Yesu Kristo kwetu na kumkiri kwetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, hakuna mashaka kabisa, kwa sababu ni neno ambalo Mungu alilitoa ili lipate kuja kukomboa ulimwengu. Na pia vile vile zamani watu waliokolewa kupitia Musa, wengine waliokolewa kupitia Ibrahimu, wengine waliokolewa kupitia manabii tofauti tofauti. Lakini ukiangalia Mungu alikuwa hana uhuru na wale manabii. Mungu alikuwa anakaa ndani yao, lakini alikuwa hana uhuru na wale manabii kwa sababu walikuwa wanafanya dhambi, walikuwa ni wanadamu, walikuwa na mili ambayo ni midhaifu. Lakini Yesu Kristo ni mwili ambao Mungu aliuleta, na yeye mwenyewe alikuwa anakaa ndani yake akiwa na uhuru wa kutosha, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hana dhambi. Hivyo Mungu alikuwa ndani yake huku akiwa anafanya kazi kwa viwango ambavyo ni vya juu sana. Nataka nisome andiko la Yohana 14:10 linasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Hivyo Mungu alikuwa anafanya kazi yake kwa njia ya Yesu Kristo, na Mungu ametukomboa sisi kwa njia ya Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana 14:6 kinasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hakuna atakayemuona Mungu pasipo kupitia kwa Yesu Kristo na kumkiri. Mungu mwenyewe ndo aliamua kumfanya Yesu Kristo kuwa mlango wa sisi kwenda kwake. Na hiyo haipingiki, na hakuna mtu atakayeweza kumlaumu Mungu kwa sababu Mungu ndo aliona ndiyo njia sahihi ya kumkomboa binadamu, kwa sababu mawazo ya Mungu ni mapana kuliko mawazo ya binadamu. Kwa hiyo shauri la Mungu ndiyo shauri sahihi. Aliona kwa Yesu Kristo ndiyo mahali pekee ambapo nitaweza kumkomboa binadamu pale atakapomkiri, kwa sababu Yesu anafanyika kwetu mfano. Tutakapomkiri tutaishi maisha matakatifu, hatutafanya dhambi tena, kwa sababu yeye mwenyewe hakutenda dhambi yoyote na alikuwa mwema. Hivyo tunapomwangalia yeye anakuwa ni kioo, ni daraja la kutuvusha sisi kwenda kwa Baba. Usipopitia kwa daraja lile hauna uzima wa milele. Nataka nisome kitabu cha Mathayo 28:18 kinasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni kitu cha kipekee ambacho ana mtu mwingine na hatopata mtu mwingine. Kwa hivyo Mungu ana kazi kubwa na Mungu ana kazi nyingi, Na kazi zote anaziweza, na vile anavyozipangilia ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo amepanga kwa kupitia Yesu Kristo ndio watu waokolewe kama walivyookolewa zamani. Watu walimsikiliza Musa na Mungu aliweka neno lake ndani ya kinywa cha Musa. Kwa hiyo walipokuwa wanamsikiliza Musa, walikuwa wanamsikiliza Mungu kupitia Musa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa Yesu Kristo, ni zaidi ya hapo. Sasa ao kina Musa hawakupewa mamlaka duniani na mbinguni, lakini Kristo Yesu ana mamlaka duniani na mbinguni. Nataka nisome kwa kumalizia hiki kitabu ambacho ni cha Yohana 8:12, kinasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda kizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Mpenzi mtazamaji, kama wewe unataka kuokolewa, unataka kwenda mbinguni, unataka Mungu asikukatae, unataka usiende motoni, hakika nafasi pekee iliyokusalia wewe kama siti iliyobaki kwenye basi peke yake ni ya Yesu Kristo, ndo unatakiwa ukalie. Lakini kama umeamua kusimama, hakika huwezi kufika unakoelekea, kwa kuwa safari hii inahitaji uokovu, na uokovu ambao unaotupasa sisi, ambao uliokamilika ni wa Yesu Kristo peke yake. Mpenzi mtazamaji, tuna kila sababu ya kumsifu Yesu Kristo kwa kuwa Mungu yu ndani yake, na Mungu mwenyewe anajitukuza kupitia Yesu Kristo, kwa sababu anafurahiwa kuona kitu ambacho alichokifanya, mpango aliofanya unakamilika. Hivyo tunatakiwa kumkiri na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Natumai mpenzi mtazamaji, wewe ambaye haujampokea, ni nafasi kwako kumpokea Yesu Kristo, na kila kitu kwako kitakuwa kipo katika mazingira salama, kwa kuwa Yesu Kristo amepewa mamlaka ya kuhukumu na ya kuokoa. Basi ninatumai umenielewa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Ubarikiwe.